Reka dukomere Imana amashyi, kandi ntiyagire abantu bamukurikira, ntiyagire abantu bamukurikira. Muhaguruke mwese dusoreze rimwe.
Utawale
Akili zangu Bwana niongoze,
ifundishe
roho yangu habari za mbingu,
sikizeni,
kizazi changu Mungu anaishi.
uniondole
Majivuno komesha kiburi,
utawale.
akili yangu Bwana niongoze.
Come on. Jamani, mateso haya mpaka lini?
Kama ukiwa huu mpaka lini? Nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wageni, kwenye nchi yetu tumekuwa watu,
Urithi wetu wenyewe tumekuwa kaomba.
wenyewe tumekuwa wageni, tunaishi kwa mashaka kama watoto waka. Haki zetu za msingi nazo tumenyang'anywa. Kumbe shetani umekalia mafanikio yetu, kumbe ibilisi umekamata baraka zetu. Sasa tunasema tumeshatambua, kisha tutapigana tujue haki zetu. Sasa tunatenda, lazima mwachie, tumechoka.
Hey, kijana unapiga kinanda kama kerubi. Mungu akuinue, Mungu akubariki.
Hallelujah.
Hai, hai, hai. Bishop, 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 Bishop baba yangu, kama kanisa hili asipochomoza tukamwona Daudi, nasema basi kuna uchawi huo unaoweza kuroga madhabahu. Lakini kama hii madhabahu hii ni iko connected na ile madhabahu ya mbingu, lazima Daudi achomoke. Hai, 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 hai.
Yeah.
Hai. Siku ya kwanza nasikia huyu anaimba, unajua nililia sana machozi yangu sana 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 sana. Nikasema kwani hawa Wanyarwanda wanajuaga wana kijana anaimba hivi? Kiukweli mimi nyimbo zangu zinatumia ile nguvu. Kama hauna ile nguvu, ile panchi kubwa huimbi. Lakini huyo ameimba. Na nikwambie hata unaona yuko hapa. Wauliza hao vijana, sisemi uongo. Kwetu Nairobi amekuwa maarufu kweli. Sana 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 sana.
Amen.
Hata Bishop jana umeniambia, sikuwa najua kama anakuja kanisani kwa hawa. Kweli. Hai, jina la Bwana libarikiwe. Hai. Acha kabisa, hiki kinanda kilinichokonoa masikio yangu. Nikasema kweli nilimwambia Frank nataka kuja kufanya collab Rwanda. Na sitafanya na nchi yoyote mwaka huu. Lazima nifanyie hapa. Hata
Amen.
Bishop, hata video moja nitachukulia hapa kanisani. Uniruhusu tu. Na kuomba tu kibali kweli. Yaani huyu kijana amebariki moyo wangu, hata nimekaa. Yaani uliongezea hali ya uzima ndani yangu.
Amen. Amen.
Hali ya uzima ndani yangu. Na mimi niseme hivi mbele yako Bishop, mbele yenu ninyi wote. Mimi sitakulipisha gharama hata mara 100. Lakini naomba niseme moyo wangu unataka na unasikia kutoka ndani. Sio kwa sababu niko hapa, kwa sababu sikufikiria kama nitakuja hapa, wala kuja hapa sikufikiria kama naabudu hapa. Lakini moyo wangu tangu nyumbani nilisema nitatengeneza wimbo mmoja, nitaimba na yeye bure, nitahakikisha amefika pale ambapo tunataka afike. Haleluya. Watu kama hawa sio wa kuwaweka umekaa hapa chini. Shida moja au ziri moja, mimi niseme uongo. Watu wote wenye asili ya Rwanda wanaimba sana. Uongo kweli? Na unajua shida, hata mnajionaga nyewe wa kawaida. Mimi nasikiaga hapa mkiimba na huyu, mkiimba na Frank, nawasikia vile mnaimba, hata nasikia ndani namuona kama mamangu yuko pale kabisa. Mamangu alikuwa akiimba mpaka natetemeka, naogopa mama. Kwa hiyo mimi najua sana watu wa Rwanda mnajua kuimba, ni Waisraeli kweli kweli.
Mimi nitafanya wimbo kwa gharama yangu, kwa kila kitu changu, alafu mimi nitampromote mwenyewe pale mimi nafanyia kazi zangu, na Bwana amenigongea muhuri, nitamsaidia. Hilo tu nitalifanya, moyo wangu umefurahi, na limfurahishe tu Bwana mwenyewe, na utukufu baki kwa Mungu. Nimekuahidi haya mbele ya mchungaji wako na mbele hii ya madhabahu ya Mungu iliyo hai. Sawa sawa, kijana wangu. Mungu akubariki sana, akutendee mema. Akutendee mema. Asante sana. Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu
upumzike. Hapa ndipo nyumbani kwako, hapa ndipo makao yako, hapa ndipo mahali kwako, karibu upumzike. Yesu atanipeleka.
Ataanza leo
Aratangira uyu munsi
na ataendelea.
kandi azakomeza.
Acha nimkaribishe,
Reka muheze umwanya,
asimame.
nimuhaguruke, mushobora kuza imbere,
Anaweza pita hapa mbele, microphone yake mnampa.
muheze indangururamajwi yiwe.
So kitu cha pili ambacho tutafanya,
Ikintu cya kabiri turi bukore, nimukure ibyo biseke cyangwa ibiturisho,
ondoa hiyo, tutaleta basket.
murazana igiturisho.
Ukisikia unaguswa,
Niwumva ukozweho,
najua nyimbo zake zimewabadilisha watu wengi,
ndabizi ko indirimbo ziwe zahinduye abantu benshi,
zimewabadilisha watu wengi.
zahinduye abantu benshi, sibyo?
Ndio, ndio, zimefika hata kwa vyumba vyenu
Sibyo? Zageze no mu byumba byanyu, zageze mu modoka zanyu, no mu bavandimwe, ni byo?
na kwa gari zetu na kwa ndugu zetu. Ndio, kama ni ndio,
Niba ari byo,
utambariki
uri muheshe umugisha
uwezavyo.
uko ushobojwe.
Na wandugu wetu ambao wanatufuata kwa mbali,
N'abariya bantu badukurikirana ku murongo, nubwo uri kure ariko turi kumwe.
najua mko kwa umbali, lakini tuko pamoja. Hebu wakati ni wako.
Umwanya ni uwawe.
Haleluya. Haleluya tena. Anamshukuru Mungu jioni leo kunipa nafasi ya kusimama kwenye hii madhabahu.
Ndashima Imana kuko impaye umwanya wo guhagarara aha kuri aka gatuti.
Inawezekana ni jambo la kawaida sana wewe kuweko hapa,
Wewe ushobora kubona ari ibisanzwe kuba turi hano,
lakini kwangu ni muujiza mwingine.
ariko kuri njye ni igitangaza cy'Imana.
Kwa hiyo furaha yangu ni kwamba lazima, unajua huwezi kukanyaga kwenye madhabahu ya Mungu bila sababu.
Urabizi, ushobora guhagarara ku gatuti nk'aka k'Imana hatari impamvu.
Ukikanyaga kwenye madhabahu ya Mungu, hata hapo ulipo, Mungu ana sababu.
Iyo habe n'aho uri, Imana ifite impamvu kuba uhari.
Si kwamba kwa sababu umezoea kuja kanisani, lakini iko sababu.
Si uko wamenyereye kuza mu rusengero, ariko ukwiriye kumenya ko hari impamvu.
Si kwamba nimezoea kusimama madhabahuni kuimba, lakini katika madhabahu hii naona kuna sababu.
Si uko namenyereye guhagarara ku duti ndirimba, ariko guhagarara ahantu hari impamvu idasanzwe.
Hii madhabahu nilikuwa nikiona YouTube tu, nilikuwa nikiona.
Aka gatuti nakabonaga kuri YouTube gusa, nari ntaragahagararaho.
Sipajui. Na Frank alisababisha niwe naiangalia kila siku hapa. Kila siku.
Ndashimira Imana kuko Imana ariyo yabishimye kuko nzaza nkabona buri munsi.
Kwa hiyo nilikufahamu sana Bishop ukiwa unakuwa hapa kanisani, nikifuatilia YouTube achana na furahisha kule.
Kugira ngo mbone Bishop nuko mubona kuri aka gatuti, hanyuma nkanezererwa undi.
Binafsi nakupenda sana baba yangu.
Ubwanjye ndagukunda mubyeyi.
Ulinibariki sana ulipokuja Mwanza, ulihubiri kweli na tulimwona Mungu.
Igihe waje i Mwanza waranshimishije kandi twabonye Imana.
Lakini leo nimefurahi kwa sababu umenipa nafasi ya kukanyaga kwenye hii madhabahu.
Ariko uyu munsi ndanezerewe ko wampaye umwanya wo guhagarara aho uhagarara.
Mungu akubariki kwa kuniheshimu.
Imana iguheze umugisha kubwo kunyubaha.
Na mimi niseme nawapenda sana.
Reka mvuge ngo ndabakunda mwese.
Sina maneno mengi lakini nilikuja kuimba tu.
Ntabwo mfite amagambo menshi, nje nazanywe no kuririmba gusa.
Mimi ni mtu mdogo sana kwenye ufalme wa Mungu.
Ndi umuntu mutoya mu bwami bw'Imana.
Mhubiri hapa alisema
Umuvugabutumwa yavuze
Hauko peke yako uliyepitia mambo magumu.
Yavuze kuko si wewe wenyine uca mu bikomeye.
Kwa hiyo na mimi kumbe siko peke yangu hata kama nimepita kwenye magumu.
Numvise noneho ko nanje ntari njyenyine waciye ahakomeye, numvise ko hari abagenzi.
Tuko watu wengi sana.
Nasanze turi abantu benshi cyane.
Na mimi ni mmoja wapo nikishuhudia kwamba Yesu amefanya kwangu.
Kandi nanjye ndi umwe muri abo ngabo Imana yagiriye neza.
Kuna wakati nilikuwa nije hapa, lakini ndio ulikuwa mwanzo, nilikuwa nimeanza kupita kwenye shida.
Hari igihe mperuka inaha nari maze gutangira guca mu bihe bikomeye.
Watu wengi waliona ile shida kwenye YouTube, lakini haikuanzia pale. Ilianza muda mrefu sana.
Abantu benshi bambonye kuri YouTube nca mu bigeragezo, ariko ntabwo yari yo ntangiriro yo guca mu bikomeye.
Lakini kama nilivyokuwa nimeimba mwanzo,
Kuko nari nararirimbye mbere mvuga ngo Yesu mpe kwihangana.
Yesu nipe uvumilivu. Na kuvumilia tu peke yake ndiko kuliko nivusha na si vinginevyo.
Kwihangana konyine niko kurimo ibisubizo byose.
Nikijua kwamba ninavumilia kwa sababu liko tumaini baadaye.
Nari nzi kuko kwihangana gufite ibyiringiro by'ejo hazaza.
Kwa hiyo nimetumaini na nimemwona Mungu.
Kuri ubwo narihanganye kandi mbona ibyo byiringiro, mbona n'Imana.
Asante kwa sababu najua uliniombea sana.
Mwarakoze kunsengera,
Uliugua pamoja na mimi.
wabanye nanjye.
Lakini Bwana amenirudishia maradufu.
Imana yarangaruriye inshuro 1000.
Mungu awabariki sana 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 sana.
Imana ibaheze umugisha cyane cyane cyane.
Sijui hata nifanye nini.
Sinzi icyo ndibukore, byandenze.
Nafurahia sana nikiwatazama hivi.
Ndanezerewe kubabona gutya cyane, ndanezerewe.
Naona raha sana. Ya, nafurahi. Asante, wacha tu mimi niimbe alafu nikakae.
Reka ndirimbe rero hanyuma nicare.
Bishop amesema hivi, munibariki, si ndio?
Bishop yavuze ngo mumpeshe umugisha, sibyo?
Na mimi ni mtoto wa nyumbani kwenu hapa. Leo nataka nione watu wa kwangu.
Noneho rero ndi umwana uri mu rugo, nanjye ndashaka kubona abavandimwe.
Haleluya.
Amen.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Haleluya. Uniondolee majivuno, komesha kiburi. Frank, njoo hapa. Utawale akili zangu, Bwana niongoze. Hai, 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 hai. Kile kinanda kiko wapi? Kile kinanda na kuonaga na kinanda kila mara, si ndio? Uniondolee majivuno, komesha kiburi. Mimi nataka uimbie ile kii unaimbaga wewe, alafu mimi nitaenda na wewe.
Uniondolee majivuno, komesha kiburi,
Jivuno, komesha kiburi, utawale akili zangu,
akili zangu, Bwana niongoze,
ifundishe roho yangu.
roho yangu habari za mbingu,
Sikizeni,
kizazi changu Mungu anaishi.
uniondolee,
Majivuno, komesha kiburi,
utawale.
akili zangu, Bwana niongoze,
Come on. Ifundishe,
roho yangu habari za mbingu,
sikizeni,
kizazi changu Mungu anaishi.
nipe moyo wa nyama
Unaopondeka, moyo unaotulia na unyenyekevu.
roho
Mimi si kitu kwako, ni mtu tu.
ni mdudu
Mimi ni kama nani?
uniinue, unifinyange Bwana,
Finyange Baba kama upendavyo, unifundishe
Adonai, El Gibor Shalom, Mungu unaitika. El Gibor Shalom, Mungu unaitika. El Gibor Shalom, Mungu unaitika. Come on. Sing, sing, sing. Sikia kinanda. Sing, sing, sing. Inuka kinubi. Sing, sing, sing. Inuka kinanda. Sing, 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 sing. Amuka kinubi. Come on. Yeah. Twende. Hey. Wapi vigelegele kwa Yesu? Nikikuita Mungu unaitika. Roi Eloheika Mekadaishekenu Jira El Shaddai Jehovah Hoseenu Elioni Shama Mungu utanijibu. Jehova Sabaoth Mungu utanijibu. Siri, siri, hey, hey.
Siri,
Sikia kinanda.
siri, siri, siri.
Amuka kinubi. Inuka sumari. Imba kwa sauti. Inuka sumari. Imba kwa sauti. Yeah, yeah, yeah. Na utukuzwe Mungu. Na utukuzwe Mungu. Jehovah Adonai. Jehovah Adonai. El Gibor Mungu unaitika. Mungu una
Siri.
Timka kinanda. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hey, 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 hey. Hey. Jina la Bwana libarikiwe. Pigia Yesu mwenyewe makofi mengi. Pigia kabisa kabisa kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Jamani, mateso haya mpaka lini?
Kama ukiwa huu mpaka lini? Nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wageni, kwenye nchi yetu tumekuwa watumwa,
Urithi wetu wenyewe tumekuwa ombaomba.
tumekuwa wageni, tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo. Haki zetu za muziki nazo tumenyang'anywa. Kumbe shetani umekalia mafanikio yetu, kumbe ibilisi umekamata baraka zetu. Sasa tunasema Makanisa yetu, ndoa zetu, baraka zetu, familia zetu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Hey.
Hey!
Hey. Sijawahi. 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 Kijana wangu, Mungu akubariki. Yaani sijawahi. Hey! Kijana unapiga kinanda kama kerubi. Mungu akuinue. Mungu akubariki.
Hallelujah.
Hey, hey, hey. Bishop, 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 Bishop baba yangu. Kama kanisa hili asipochomoza tukamwona Daudi, nasema basi kuna uchawi huo unaoweza kuroga madhabahu. Lakini kama hii madhabahu hii ni iko connected na ile madhabahu ya mbingu, lazima Daudi achomoke. Hai, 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 hai.
Yeah.
Hai. Siku ya kwanza nasikia huyu anaimba, unajua nililia sana machozi yangu sana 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 sana. Nikasema kwani Wanyarwanda wanajuaga wana kijana anaimba hivi? Kiukweli mimi nyimbo zangu zinatumia ile nguvu. Kama hauna ile nguvu, ile panchi kubwa huimbi. Lakini huyo ameimba. Na nikwambie hata unaona yuko hapa. Wauliza hao vijana, sisemi uongo. Kwetu Nairobi amekuwa maarufu kweli. Sana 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 sana.
Amen.
Hata Bishop jana umeniambia, sikuwa najua kama anakuja kanisani kwa hawa. Kweli. Hai, jina la Bwana libarikiwe. Hai. Acha kabisa, hiki kinanda kilinichokonoa masikio yangu. Nikasema kweli nilimwambia Frank nataka kuja kufanya collab Rwanda. Na sitafanya na nchi yoyote mwaka huu. Lazima nifanyie hapa. Hata
Amen.
Bishop, hata video moja nitachukulia hapa kanisani. Uniruhusu tu. Na kuomba tu kibali kweli. Yaani huyu kijana amebariki moyo wangu, hata nimekaa. Yaani uliongezea hali ya uzima ndani yangu. Hali ya uzima ndani yangu. Na mimi niseme hivi mbele yako Bishop, mbele yenu ninyi wote. Mimi sitakulipisha gharama hata mara 100. Lakini naomba niseme moyo wangu unataka na nasikia kutoka ndani. Sio kwa sababu niko hapa, kwa sababu sikufikiria kama nitakuja hapa, wala kuja hapa sikufikiria kama naabudu hapa. Lakini moyo wangu tangu nyumbani nilisema nitatengeneza wimbo mmoja, nitaimba na yeye bure, nitahakikisha amefika pale ambapo tunataka afike. Haleluya. Watu kama hawa sio wa kuwaweka umekaa hapa chini. Shida moja au ziri moja, mimi niseme uongo. Watu wote wenye asili ya Rwanda wanaimba sana. Uongo kweli? Na unajua shida, hata mnajionaga nyewe wa kawaida. Mimi nasikiaga hapa mkiimba na huyu, mkiimba na Frank, nawasikia vile mnaimba, hata nasikia ndani namuona kama mamangu yuko pale kabisa. Mamangu alikuwa akiimba mpaka natetemeka, naogopa mama. Kwa hiyo mimi najua sana watu wa Rwanda mnajua kuimba, ni Waisraeli kweli kweli. Mimi nitafanya wimbo kwa gharama yangu, kwa kila kitu changu, alafu mimi nitampromote mwenyewe pale mimi nafanyia kazi zangu, na Bwana amenigongea muhuri, nitamsaidia. Hilo tu nitalifanya, moyo wangu umefurahi, na limfurahishe tu Bwana mwenyewe, na utukufu baki kwa Mungu. Nimekuahidi haya mbele ya mchungaji wako na mbele hii ya madhabahu ya Mungu iliyo hai. Sawa sawa, kijana wangu. Mungu akubariki sana, akutendee mema. Akutendee mema. Asante sana. Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha.
Kule karibu upumzike. Hapa ndipo nyumbani kwako, hapa ndipo makao yako, hapa ndipo mahali kwako, karibu upumzike. Yesu atanipeleka kwenye kijito cha uhai, huko ataniosha mwili wangu, nitapewa mwili mpya, nami nitaimba hosana, hosana ndiye mubarikiwa, nitaruka kama ndama milele hata milele. Naona mbingu zimefunguka na Yesu yu mkono wa kuume akinitazama kwa upole, kwa macho yenye huruma, kachukua kitambaa atanifuta machozi akisema, pole mwanangu, Yesu kani kumbatia.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi sinitoshe na Bwana wabariki.
Amen.
Haleluya. Nitoshe. Naomba nitoshe, Bwana wabariki. Asante sana. Haleluya.
Amen.
Mtoto, siku nikitaka kurekodi, usinizuilie kuja kunipi. Hata nikikuita Tanzania kule njoo. Njoo tu. Si ndio kijana wangu? Utakuja uji? Niambie mbele za Mungu unakuja uji? Tamka kwa sauti na baba yako asikie. Unakuja? Haleluya.
Hallelujah.
Ninaamini muziki wangu pia utaenda kubadilika. Mimi nina moyo wa ibada. Natamani niimbe, nikasema siku moja natamani nione hata miguu ya Mungu kama naona ya Bishop pale. Alafu nimwambie Baba niko hapa, nimshike shike miguuni, nipanguse miguu yake tu. Yaani tu natamani siku moja nimwambie Mungu, si uonekane tu kidogo. Hai, ninampenda Mungu sana, sana sana sana. Hai, usikatae kuja. Nakuomba sana, usikatae kuja. Kinanda hicho tunakitaka. Kama hawa hawaoni kinanda hiki, sisi tunakitaka. Si ndio? Na wewe ni mlima wa ushindi wangu, niwe Bwana wangu na mfalme wangu, amani ya moyo wangu na kimbilio langu, furaha yangu na tumaini langu katika siku zangu za mwisho. Haleluya. Amen. Si tayari? Nibebe. Haleluya. Hebu subiri kidogo. Umeenda wapi? Umeenda kinanda, njoo. Njoo kinanda hapa tuimbe kidogo. Haleluya. Tutaenda imba nipe Yesu uvumilivu. Nipe uvumilivu. Nipe uvumilivu. Najua hakuna jambo lolote utahesabu ushindi pasipo kuvumilia. Maana mtu aliyeshinda maana yake ameshindana na ameshindana na adui yake mwenye nguvu. Kwa hiyo unahitaji uvumilivu ili kushinda. Biblia inasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo uvumilivu ni thamani kubwa na ni silaha muhimu sana katika maisha yako ya wokovu. Haleluya. Amina. Haleluya. Kwani imbe utamu wa Yesu? Ha, jamani. Tuandalie utamu wa Yesu. Unawe? Haya. Basi tutaimba utamu wa Yesu alafu kisha tukae.
Zote mbili. Haya, asante. Asanteni sana. Yesu nipe. Nimekukimbilia wewe Bwana, mwamba wangu na ngome yangu. Nakuinulia macho yangu, Baba Mungu, naja kwako. Nainua mikono yangu juu, nahitaji msaada wako. Magonjwa mengi yamenitesa, Yesu nipe uvumilivu. Dhiki nyingi zimenisonga, Yesu nipe uvumilivu. Watoto wangu wanahangaika, Yesu nipe uvumilivu. Walonizalisha wamenikimbia, Baba nipe uvumilivu. Maisha yangu yamo mashakani, Baba nipe uvumilivu. Haleluya, Yesu nipe kuvumilia. Sema Baba, ewe Baba, Yesu nipe uvumilivu. Imba Baba, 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 Yesu nipe uvumilivu. Bwana wangu, Bwana, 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 Yesu imba Bwana, Yesu nipe uvumilivu. Hata nikitembea nione uwepo wako, Yesu nipe uvumilivu. Njia ikisonga mbele sioni, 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 sioni. Baba nipe uvumilivu. Najua nasongwa na mambo mengi yakinishinda mimi siwezi. Yesu nipe uvumilivu. Peke yangu siwezi, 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 siwezi. Baba nipe kuvumilia. Ingawa leo naiona, kesho ni ndoto. Yesu nipe uvumilivu. Safari yangu ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Baba nipe uvumilivu. Nahitaji msaada, nahitaji uweza wako. Wewe ndiwe fimbo, nipe uvumilivu. Kwa nguvu zangu siwezi, siwezi, siwezi. Na wewe nipe uvumilivu. Ingawa nina nguvu, mwili wangu unachoka. Yesu nipe uvumilivu. Lisema ni wewe baba wa yatima, mume wa wajane. Baba nipe uvumilivu. Maisha yangu yamo hatarini na windwa. Yesu nipe uvumilivu. Wenye nguvu wanakuja, wanakuja, wanatazama na kuomba. Yesu nipe Anatisha kama simba, kama simba, kama simba. Yesu nipe uvumilivu. Najua kitambo kidogo nitaondoka kuja kwako. Yesu nipe uvumilivu. Sema Baba, hey Baba, Mungu nipe uvumilivu. Imba Baba, Sema Bwana, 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 oh Bwana, oh Bwana, Yesu nipe, nipe, peke yangu sitaweza. Mwambie Bwana, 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 Bwana. Imba tena kwa sauti, Bwana, ita Baba, ita Baba, Yesu nipe. Baba, Baba, uko wapi Baba? Nakuita Baba, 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 Baba. Yesu nipe uvumilivu. Haleluya, haleluya, amina. Nikiimba wimbo nakumbuka mwanzo wangu na pale Mungu alinitoa. Kila mara ndiyo sala yangu. Nimemwambia Mungu hata nikikutwa na magumu nisilipe kisasi, nipe kuvumilia. Usinipe moyo wa kisasi, nipe kuvumilia. Ushindi wangu hauko katika kisasi, ushindi wangu uko katika kuvumilia. Haleluya, amen. Lete utamu wa Yesu kisha tumalize tukakae. Beti mbili tu zinatosha. Bishop ameomba utamu wa Yesu. Kinywa cha kuhani kinanena, kinafungua mbingu. Lete utamu wa Yesu.
Yes, utamu wa Yesu.
Acheni muone utamu wa Yesu we. Utamu we, nimeonja utamu we. Utamu we, nimeonja utamu we. Utamu wa Yesu we. Utamu wa Yesu we. Utamu wa Yesu we. Utamu wa Yesu we. Utamu, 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 utamu wa Yesu we.
Wa Yesu. Ukitaka kuinuliwa, onjeni utamu wa Yesu. Utamu. Nimeonja utamu wa Yesu we. Utamu we. Nimeonja utamu wa Yesu we. Utamu we. Utamu. Utamu wa Yesu. Haleluya. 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 Hey. Ha. Bishop.
Reka dukomere Imana amashyi, kandi ntiyagire abantu bamukurikira, ntiyagire abantu bamukurikira, muhaguruke mwese dusoreze rimwe.